Mwenzangu ambaye tutaandamana naye kwa lugha ya ishara ni Philip Omondi. Tume ya kutetea haki za binadamu ya kitaifa na taifa kwa ujumla zinaomboleza kifo cha ghafla cha Roseline Odhiambo Odede ambaye hadi kufariki kwake alikuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNCHR. Kifo chake kilitokea Ijumaa Januari 3, 2025 baada ya kuugua kwa muda mfupi.
Odhiambo Odede, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Kutetea Haki za Binadamu, amefariki.
Looking at the two reports and on the whole, we find that Kenya has made enormous strides as a country.
Akimwomboleza, Rais William Ruto amemtaja kuwa bingwa wa kuogofya wa haki za binadamu. Kupitia ukurasa wake wa X, Ruto ameandika: "Ni kwa mshtuko na huzuni kubwa ninawajulisha kufariki kwa Roseline Odhiambo Odede. Kifo chake cha ghafla ni pigo kubwa kwa tume na taifa kwa ujumla." Shirika la Amnesty International Kenya kupitia taarifa limetambua mchango wake katika utawala wa sheria na utetezi wake wa waathiriwa wa ukatili wa polisi, watu waliotoweka na mauaji ya Shakahola. Tunamsherehekea kuwa kiongozi mwenye huruma, mpole lakini thabiti. Pumzika kwa amani, Roseline. Asante kwa utetezi wako wa haki za Wakenya wote.
It is a punishment that denies all hope as you live in constant fear of being killed year in, year out.
Kazi za Odede ilidumu kwa miongo kadhaa alipokuwa wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya, mpatanishi, msuluhishi na mkaguzi wa athari za mazingira. Kujitolea kwake katika huduma za kisheria bila malipo kulimletea pongezi mkuu wa nchi na kutambuliwa na Jumuiya ya Wanasheria ya Afrika Mashariki. Chini ya uongozi wake, KNCHR ilishughulikia masuala muhimu yanayoathiri nchi kama vile kutoweka kwa watu, ukatili wa polisi na kuongezeka kwa visa vya mauaji ya wanawake. Wiki moja tu kabla ya kifo chake, Odede alitoa taarifa akimtaka Inspekta Jenerali wa polisi kuchunguza visa vinavyokithiri vya utekaji nyara na kupotea kwa watu. Mnamo Novemba mwaka 2024, wakati wa kutolewa kwa ripoti ya hali ya haki ya binadamu ya KNCHR, Odede alielezea umuhimu wa kuzingatia haki za kimsingi.
Research shows that this normally targets people who are probably innocent of the crimes they are being charged for.
Alilaani ukiukaji kama vile mauaji ya kiholela, kukamatwa kiholela na mauaji ya wanawake. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Tukiachana na taarifa hizo za tanzia, ni kwamba mwaka mpya wa masomo ukitarajiwa kuanza.